Mafunzo haya ni sehemu ya mradi huu ambao una stages mbalimbali. Stage ya kwanza ilikuwa ni kuweza kuwatambua wafanyabiashara au makampuni madogo madogo ya Kitanzania ambayo yanaweza yakajiendesha kwa mfumo wa franchise. Hivyo tuliweza kuwatambua wafanyabiashara hao au makampuni hayo madogo madogo zaidi ya 230, ambapo tuliweza kufanya nao majadiliano au interviews, na katika interviews hizo tuliweza kupata makampuni 120 madogo madogo ambayo sasa yaliweza kufanyiwa mafunzo, na katika mafunzo hayo tumeweza kupata wahitimu 83 ambayo leo tulikuwa tuna hafla fupi ambayo inalenga kuwapatia vyeti kwa ajili ya kuhitimu kwa mafunzo hayo, ambao unamwezesha mfanyabiashara au mwekezaji kuweza kukasimisha biashara yake kwa mfumo ambao unamwezesha mtu mwingine kuendelea kufanya biashara kwa niaba yake na yeye kuweza kuendelea kufaidika au kunufaika na biashara yake. Na tukieleza kwa mfano mdogo, ni kwa kuangalia makampuni makubwa ya huko nje kama makampuni ya Coca-Cola, tuna makampuni kama ya KFC ambayo hayajaanzishwa hapa nchini, ila kuna watu ambao wako hapa nchini wanafaidika na mfumo huo kwa sababu inawasaidia katika kuweza ku manage au kuweza kuendesha zile operations za siku kwa siku kwa ajili hata pale ambapo wanakuwa mbali, lakini pia vile vile wana uwezo wa kuendelea kufaidika kama sehemu ya wenye biashara hiyo.
Mafunzo ni mazuri kwa kila mjasiriamali na mfanyabiashara hasa anayeanza, kwa sababu cha kwanza yanakufundisha kwamba matokeo chanya ya biashara sio bahati, ni lazima kuwe na mipango, lakini yanakuwezesha kama mfanyabiashara na kama mjasiriamali kuweza kufikiria sio tu nje ya boksi, bila boksi kabisa. Yani boksi unalichukua unaliweka pembeni, unafikiria. Unaweza kutatua changamoto nyingi unazokutana nazo kwenye biashara. Yametubadilisha namna tunavyofikiri, yametubadilisha namna tunavyowaza kuhusu sisi wenyewe binafsi, lakini pia kuhusu biashara. Ni mafunzo ambayo natamani kama ingekuwa ni uwezo wangu, kila mjasiriamali na mfanyabiashara Tanzania aweze kuyapata.
Ni mafunzo ambayo yanatuwezesha kujua nini cha kufanya kwenye biashara, kuweza kuandaa mpango mzuri na rahisi sana wa biashara, kuweza kufikia masoko, kuweza kusimamia wa fedha kwenye biashara na kuweza kujenga biashara ambayo ni kubwa sana. Tunashukuru sana kwa mafunzo haya kwa sababu watu wengi tunaingia kwenye biashara tukiwa hatujui tunafanya nini. Unakutana na wazo kwamba na wazo bwana nikafuge kuku au nitengeneze keki au niuze spare au niuze hardware, lakini haujui unakwenda kufanya nini. Mafunzo haya yanatupa msingi ambao labda mtu ungeenda chuo kikuu kujifunze masomo ya biashara, lakini wajasiriamali wengi hatuendi chuo kikuu kusoma biashara, lakini yanatupa nini cha kufanya. Kwa hiyo ambacho ningependa kushauri kwa sekta ya taasisi ya sekta ya biashara Tanzania ni kuwezesha wajasiriamali wengi sana kupata mafunzo, kwa sababu kuna fursa nyingi sana za kijasiriamali Tanzania, lakini wajasiriamali wanashindwa kukua kwa sababu ya kukosa uelewa, wakati mwingine kukosa kuweza kupata fedha za kibenki. Benki zinakuwa zina fedha, lakini mtu hawezi kuendesha biashara yake kwa mfumo ambao ni mzuri. Kwa mafunzo kama haya yanatuandaa tuendeshe biashara yetu kwa mfumo mzuri na tuweze kupata mafanikio makubwa.
Empretec ni programu ambayo inawasaidia wajasiriamali kuwajengea uwezo katika maeneo ya kuwasaidia waweze kufocus, kuwa na mtazamo chanya katika kile ambacho wanachokifanya, kubadilisha tabia zao kama wajasiriamali kutoka katika yale mazoea ambayo walikuwa wanafanya shughuli zao kuingia katika mazoea mapya, kwa sababu tunajua ya kwamba hii project mpya ya franchising inahitaji watu ambao watafanya kazi katika mlengo na mtazamo wa tofauti, kwa sababu hiki ni kitu kipya kwao. Kwa hiyo Empretec program, haya mafunzo ambayo ya siku 6 ambayo wajasiriamali maliza yalikuwa yamelenga katika kuwafikisha hapo, na tumeona kama wengine mmevyoona wenyewe ya kwamba sasa hivi wako vizuri, wako excited, wako motivated kwa ajili ya kusonga mbele katika hatua ya pili ya kwenda katika hii Project ya franchising. Asante sana. Asante.